Tukirejea humu nchini Kenya, kunradhi, katika taarifa zingine, Kenya ilizoa medali tatu za ndondi kwenye mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola makala ya 2010 na 2010 nchini India. Hata hivyo, kikosi cha mchezo huo kitakachowakilisha Kenya jijini Glasgow kimeapa kuboresha matokeo hayo. Timu hiyo ya wanabondia 11 inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani.
Kenya itawakilishwa na wanabondia 11 kwenye makala 20 ya mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola. Wanabondia wawili wa kike watawakilisha Kenya kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo hiyo.
We are ready. Itarudi vile hata wakati wa zamani nilikuwa kwa national team na tulikuwa tunafanya vizuri because hiyo exposure. Tulikuwa tunaweza tupeleka hata two teams nje na wakirudi tunafanya selection kwa wale walikuwa nje.
Kenya ilikuwa ikifanya vyema kwenye safu ya ndondi miaka ya 90 kabla ya kufifia kwa zaidi ya miongo miwili. Hata hivyo, timu ya mwaka huu ina imani ya kuandikisha matokeo mema.
Juzi juzi pia vijana walienda na walikuwa watatu na wakaperform vizuri, mmoja akakuja na bronze medal. So nadhani muda ni huu.
Boniface Gicharu na Rayton Okwiri ambao wana uzoefu na umaarufu mwingi wataongoza kikosi thabiti chini ya mkufunzi Patrick Waweru.
Naweza sema mostly mi kwa focus. Mostly mi waifo zaidi. Hata nikifika hapo mahali niko bado nataka na nataka na nataka. Yaani kwa ile na ile tamaa.
Siwezi kosa less than 5 medals. Regardless ni gold, silver ama bronze, sitakosa medals, nitarudi na medals.
Timu hiyo inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani kabla ya kuelekea jijini Glasgow kwa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola baadaye mwezi huu. Lynn Wachira, KTN Michezo.